Ubatizo wa kweli ni mjina la Yesu Kristo. Ulishakaamini gisi meza ya Bwana tunapasha kunawana migulu. Ulishakaamini gisi kwa wakati huu tulitumiwa nabii, sawa, ni ya mzuri, lakini pamoja na ile kuamini, Mkristo tunatembea tukiongeza tena.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia seme kwa ile upendo yenye uko nayo si lazima ungana ile upendo ya kumpenda Mungu, aseme kwa ile upendo yako ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena,
Amen.
Amen.
ongeza. Maana kuna vitu vyenye tulipewa tena, seme na vile vitu kuviongeza ni kwa nguvu, haiko kwa mchezo.
Amen.
No. Amen.
Na wakati sasa Ibilisi ameteka ulimwengu wa Wakristiani mateka, watu wazanie kama Ukristo ni uzembe na mchezo.
Vraiment.
Mm-mm. Njia tunayopitia ndani wa frere haiko uzembe na mchezo. Kama Mungu mwenyewe kumupata bibi harusi alifanya nguvu, jitihada, na wewe usiwaze kama kupata uzima wa milele ni kukia kucheza ndani ya ujumbe. Haiko kucheza. Twende bien amen.
Ndiyo, kwa sababu ya maneno ya neno hili mkiongeza kwa upendo kwa upande wenu kwa nguvu zote katika imani yenu ongezeni wema,
Kwa imani yetu tunaongeza wema,
na katika wema wenu kujua,
tunaongeza kujua,
na katika kujua kwenu kiasi, na katika kiasi yenu saburi,
tunaongeza kiasi, kwa ile kiasi yetu tunaongeza saburi, yaani kuvumilia,
na katika saburi yenu utawa,
na kwa ile saburi utawa,
na katika utawa wenu mapendo ya ndugu,
na katika utawa wenu tunaongeza upendo wa ndugu,
na katika mapendo yenu ya ndugu mapendo.
kisha mapendo tunakuwa kifuniko, maana upendo ni Mungu mwenyewe.
Amen. Oui.
Sasa
Amen.
Amen.
twende bien amen.
Maana maneno haya yakiwa yenu na kuzidi
Aha. Ehe. Maneno haya yakiwa yenu na kuzidi,
yanafanya ninyi kuwa sisi wavivu wala
kama vile vitu vyote tunavipata mmoja na mwingine, vinakuwa ndani ya kila mfrere, vinakuwa ndani ya kila msere, njo alama wazi ya kuonesha ya kwamba watu si wavivu.
wala si watu wana
Ehe.
wala si watu wasio na matunda kwa kujua Bwana wetu Yesu Kristo.
Wala itatufanya tusionekane kuwa watu benye habana matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kwa kuwa yeye anayekosa maneno haya ni kipofu.
Kwa kuwa yeye anayekosa hivi vitu ni kipofu.
Amen. Yego.
Ndio maana sasa kizazi ya Laodikia bakasema tuko vipofu, maana hivi vitu vyote anaweza kuwa mfrere, anaweza kuwa msere, mwenye anachipachika anasema naye ni Mkristo, mwenye kutazamia maahadi za Mungu, mwenye kusema naye ni murithi wa uzima wa milele pamoja na watakatifu, na wakati hivi vyote hana hata na kimoja.
Vraiment.
Ndio maana nasema ule atakuwa ni kipofu. Sasa na akaweza kusema ya kwamba kama mtu ungelijua ya kwamba hivi vyote vilishakamezewa, ungeukia tena kwa Bwana unasema, Bwana, mavazi yangu mimi ni uchi, yale matendo ya Ukristo sina, univike tena.
Vraiment.
Mungu atarudisha.
Amen.
Amen.
Kama ungejua unasema, Mungu, furaha yangu ya wokovu ilishakamezwa, sasa mie naka furaha ya wokovu hakakuwake. Frere, furaha ya wokovu inaendaka kiwango kenye hawezi anza hata nyimbo moja ya wokovu na uimalize wewe peke, inakatikia mwanga.
Vraiment. Oui.
Frere, furaha ya wokovu inaendaka mpaka ile stimulation, ile manake ile bubushiko.
Oh, ningeenda kuasamble, ningeenda abudu, oh, ningeenda shukuru Mungu. Unasikia inakauka kabisa. Ile nguvu ya kufanya vita kwa ajili ya mapenzi ya Mungu inaendaka, unajikuta unakuwa mtu wa kawaida tu, mtu mtu, kisha unakuwa Mkristo wa kichwa wa kujizania tu, kisha unakuwa Mkristo jasiri bila mamlaka.
Amen. Anayekosa maneno haya ni kipofu, akiona vitu vilivyo karibu tu, akiwa amesahau ya kwamba ametakaswa kwa dhambi zake za zamani.
Ndiyo.
Kwa hivi ndugu zangu, mutende kwa nguvu zaidi kufanya imara kuitwa na kuchaguliwa kwenu, maana mkitenda maneno haya hamutakuwa kamwe.
Hamutakuwa kamwe. Jina la Bwana Mungu wetu lipewe sifa sana.
Ndiyo.
Amen.
Ni kusema ile mambo yote ambayo wameeleza pale tunapasha kueleza mo moja kwa moja moja, kwa sababu hapa ndio kwenye nabii alitoshaka ujumbe yenye nasema kimo kia mtu mkamilifu. Sasa pale anakamata moja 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 na kazi yake, moja na kazi yake, moja na kazi yake, mpaka kufikia kwenye mtu ataenda kuwa mtu mkamilifu mwenye Mungu anaweza kutembea ndani yake.
Amen.
Ndio maana sasa pale anakazia anasema kama mtu anakosa na haya mambo, kipofu mwenye haoni kitu.
Amen.
Maana anabakia tu Mkristo jasiri. Lakini kama tukuwa na vile vyote, aseme itatupatia neema ya kuweza kutembea mwa hii ulimwengu pasipo kujikwaa.
Amen.
Frere, tunaweza kusema ya kwamba ahadi sawa vile kisi wanasema kuweza kushimamia mwito ulioitwa. Frere, apele ni ahadi. Maana Mungu akasema nami nitakuja na nitaita wana na binti zangu kutoka kwenye mipaka ine ya ulimwengu.
Amen.
Mahali pote kwenye walikuwa wameshapotelea, kama ni kaskazini, atasema wale kaskazini, toa wana na binti zangu, wale mashariki, toa wana na binti zangu, wale kusini, toa wana na binti zangu. Donc kuitwa ni promese ya watoto ya Mungu. Na kama tuko hapa ni kwa sababu Mungu alitimiza ile promese.
Amen.
Ndio maana sasa mwenye kuweka promese na mwenye kupewa promese, aba bote bako na kazi ya kujitakasa juu ya promese. Ndio maana unaona wakati Yesu Kristo au Mungu amevala mwili, mapenzi yake sana ilikuwa kujitakasa. Juu ya nini? Akamilishe mapromese zake. Ndio maana neno linatuambia kwamba ahadi zake ni zote ni kweli ndani ya Yesu Kristo. Sasa na wale walioahidiwa au wana wa ahadi, maana kulikuwa Kristo aliahidiwa na kukakuwa wana walioahidiwa ambao watampokea Yesu Kristo. Hani kusema sawa sawa jinsi Yesu Kristo alijitakasa akajitenga na uchafu wote wa ulimwengu kusudi akamilishe maahadi.
Amen.
Na vile vile na sisi ambao tuliopokea ahadi za Mwenyezi Mungu tunapasha kujitakasia zile maahadi mpaka ukamilifu wake.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Na yeye ambaye aliweza kutuita iko pale kwa ajili ya kuweza kututakasa. Basi kwa kuwa tuna ahadi hizi, ni kitabu cha Wakorinto sura Wakorinto ya pili sura yake ya 7 mstari wake wa kwanza. Basi kwa kuwa tuna ahadi hizi, wapenzi, tujisafishe kwa uchafu wote.
Amen.
Kama tungali tunajengwa kwa zile ahadi, tungali tunazisikilia, tungali tunazitazamia, hatutatembea jinsi sie tunapenda. Hatutatembea sawa jinsi ulimwengu inapenda. Kwa kuwa basi ndugu na wapenzi, Munatazamia ahadi za Mwenyezi Mungu, inaomba kujitakasa kwa kila uchafu wote.
Amen.
Duniani yako uchafu iko hapo tu, lakini kwa yule ndugu, kwa yule dada aliyesikia mwito, yule naye ambaye angali na ile macho ya kutazamia ahadi za Mwenyezi Mungu, wanajitakasa usiku na mchana kwa ajili ya kuweza kumiliki ahadi zote Mungu alizowaahidi.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Kama wewe ni mmoja wa warithi pamoja na ahadi za Mwenyezi Mungu pamoja na wale wakombolewa, dada, jitakase kwa ajili ya ahadi za Mungu. Ndugu, jitakase kwa ajili ya ahadi za Mwenyezi Mungu. Basi kwa kuwa tuna ahadi hizi, wapenzi, tuzisafishe kwa uchafu wote wa mwili, manake uchafu wa mwili na wa roho, tukitimiza utakatifu katika oga wa Mungu.
Amen.
Utakatifu, frere bien-aime, kanisa la Rockford, utakatifu unatimiziwa katika oga wa Bwana.
Amen.
Ukamwangalia tu Mkristo akuenenda mumanjia moya zenye hazifai za kuleta aibu juu ya neno, basi jua ni Mkristo wa kuzania, kwa sababu watoto wa Israeli balikuwa wanaacha njia za Mungu, banaasi sheria za Mwenyezi Mungu, na pamoja na ile wanabakia sasa bakuzania kama Mungu angali pamoja nao. Kumbe Mungu alishabaacha zamani. Na ndio maana Wakristo wengi ndani ya kizazi hiki wanazania wanatembea na Mungu, kumbe Mungu alishakabaacha zamani. Banazania wanatembea na Mungu, kumbe alishakaacha Mungu zamani. Banazania wangali mnjia za Mungu, kumbe walitupaka njia ya Mungu zamani. Maana iko wakati ya kuweza kurudia na kuweza kujua kufanya kazi za haki, kazi za kulingana na Injili, maana ndani yake ndio mko neema ya kupata uzima wa milele. Bien tukamate Watesalonika. Watesalonika ya kwanza sura yake ya 5:22.
Watesalonika wa kwanza sura ya 5:22, tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Utafika 24.
Mujitenge na ubaya wa kila namna.
Mujitenge na ubaya wa kila namna.
Amen.
Sasa akaonekana mtu frere sere mwenyewe anataka kujua hata kujitenga na ubaya. Ubaya ukwako duniani. Sasa ni wajibu wetu tuliyejua, tuliyepokea neno, ujumbe ya wakati, ujumbe iliyoahidiwa. Na neno la Mungu linatuambia ya kwamba kila ujumbe kwa wakati wake ni nuru ndani ya giza. Ina maana hii ujumbe ndio inapaswa kutuonesha kila ubaya ndani ya dunia. Kama kunaweza kuwa wanaume, wanawake wanatembea ndani ya ubaya, walioamini ujumbe tumepewa neema ya kutembea ndani ya nuru. Na ile nuru haifanyake mixage, haifanyake kuchangamana. Ile nuru inafanya yule aliyeipata, yule anayetembea ndani yake, inamutenga na kila ubaya unaotendwa chini ya jua. Twende baba.
Mungu wa salama mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho yenu na nafsi zenu na miili yenu ichungwe mizima pasipo lawama, pasipo laumu mpaka wakati Bwana wetu Yesu Kristo atakaporudi.
Mungu apewe sifa sana.
Amen.
Mwili ya wakombolewa haiko ya kucheza nao wa bien-aimé.
Amen.
Ndio maana hapa hatuna imani ya zile dini za kuzania. Aseme Mungu hapa anaonaka roho, haonake mwili. Sie Mungu wetu anasema mili yetu ichungwe mizima na roho zetu na nafsi zetu mpaka siku ya Promesse yetu ya mwisho ya unyakuo.
Amen. Amen. Amen.
Na mwili wetu unachungwa ndani ya parole de Dieu.
Amen.
Roho zetu zinachungwa katika maneno makamilifu ya Mungu.
Amen.
Nafsi zetu zinakuwa gala ya maneno ya Mungu isiyochafuliwa. Frère, sœur, kama ndani ya ujumbe hauyajitambuaka ya kwamba wewe ni mtu wa bei kali, dunia ingali itacheza na wewe.
Amen.
Kinachofanya Mkristo uweze kujitenga na ubaya ya ulimwengu na wakati unajua damani yako mbele ya Mungu na gharama ya bei Mungu aliyofanya kwa ajili yako. Kama kile kitu unakikamata serieusement, kwa kama hapa niko natembea sawa mwanaume na wengine, lakini tofauti yangu na yule ni kwa sababu mimi kwa bei ya damu ya Mungu mzima nilinunuliwa. Unatembea sœur, unatembea frère, ukijua ya kwamba bei yako ulionunuliwa nayo ni damu ya mtakatifu.
Amen.
Ndio maana kama kuna mtu wa bei kali hapa duniani ni yule aliyepokea hii ujumbe, na kwa sababu alinunuliwa kwa damu ya damani ya mwana kondoo asiye na kilema, mwana wa Mungu. Ukatembea na unajua valeur ya bei ambayo ilikununuliwaka hapo frère. Hakuna mtu mwenye anaweza kuwa na kitu chake cha damani cha bei kali kisha uchitupe kwa trash. Haiwezi wezekana. Ulichoka kukitumikia, kisha sasa makao yake kwenye unaenda chakula unasema ni kutrash. Bakakutana kitu kia bei, kitu cha damani unakiweka kutrash, batu wataanza kutingiza kichwa, wanasema huyu mtu anaenea mkichwa. Ndio maana kwenye ulimwengu sasa inatushangalia Bakristo. Wanataka kutuona wanasema watu wanaenea mkichwa, wakati tunatenda kenye hakiendani na maisha ya Wakristo. Mkristo ni mtu mwenyewe kwa mwili wake anajikaza asipatie neno la Mungu aibu au lisipate aibu. Roho yake inatembea kwa kuangalia maneno ya Mungu ili neno la Mungu lisitukanwe, neno la Mungu lisihayarike.
Amen.
Manake tuna kitu ambacho tunachunga kwa maisha yetu. Mungu atusaidie sana.
Yeye ni mwaminifu ambaye anawaita ninyi, naye atafanya.
Aha, yeye iko mwaminifu mwenye anatuita, naye atafanya kila kitu kenye ashakatuahidia. Bien-aimé, tukamate Hosea. Bien-aimé, tukamatie Hosea sura yake ya 14 shairi lake la 9, chapitre 14 verset 9. Na mimi narejea Hosea chapitre 8 verset 8. Israeli imemezwa. Sasa wao ni katikati ya mataifa kama chombo kisichopendeza. Frère, wakati wana wa Israeli walidumu ndani ya mipaka ya neno la Mungu, walitembea na kuheshimu neno la Mungu na kushikilia neno la Mungu, frère, ndani ya dunia mzima balikuwa maogopesho. Maana neno la ahadi lilikuwa linasema ya kwamba nitatia oga kwa ajili yenu ndani ya wale wa mataifa, na wakati watakaposikia habari zenu tu mioyo yao itayeyuka.
Amen.
Kuna wenye walikuwa wanaanza kukimbia tena hawafika hata kumngini yao. Tukisikia sema wana wa Yakobo wanakuya, wale wana wa Israeli wanakuwa na Mungu wao ni pamoja nao.
Oui, oui.
Pale mwa watu wanaanza tia mbio na habaya wafika hapo. Parce ilikuwa ni promesse.
Amen.
Sasa ile ahadi ilishimama wakati yenyewe bali dumu ndani ya mipaka ya neno la Mungu.
Amen.
Na sisi tuna ile ahadi. Frère, Kusema ujikute tu mubasio amini. Maana neno nasema sema wana wa Israeli wamemezwa na wamekuwa katikati ya mataifa sawa vile kundi ya kuzihakiwa. Maana wanasema ndio taifa takatifu la Mungu. Ndio wanaweza fanana. Ndio wanakuwaka. Ndio Kristo wa leo hii. Mkristo ni mtu mwenye hawezi kumezewa na kakundi kama watu wasenganyaji tu. Se frère, unajikuta tu mkakundi kama watu wa kusengenya sengenya, mara moja unadidimia mule ndani, picha yako yote unaona unakuwa tu msengenyaji. Unajikuta tu mkakundi mwa kabalevi na basherati, mara moja frère, unadidimia mule hui, mara moja tabia yako yote, mawazo yako yote naona unakuwa tu msherati na mlevi.
Amen.
Hatuko batu wa kumezwa na wa mataifa.
Amen.
Hatuko batu wa kumezwa na ulimwengu. Mtoto ya Mungu mwenye ujasiri na mamlaka ndani ya walevi, inaomba utoke pale wamejua huyu ni Mkristo. Ndani ya washerati toka pale wamejua huyu ni Mkristo. Ndani ya wasenganyaji toka pale wamejua huyu ni Mkristo. Hapana kufananana.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Na wakati wanaenda kufananana ni wakati shetani anapotosha njia za watu. Kwetu hasa leo, paske sie tulipewa ni matendo ya kutembelea ndani. Inajua shetani anamezaka moya kwa moya niko na kubadilishia. Si ndio vile maandiko inasema?
Ndiyo.
Ngoja nisome hapa. Iko Wagalatia sura 5 mstari wake wa 17. Kwa sababu mwili unatamani kushindana na roho, na roho unashindana na mwili. Kwa maana hizi zinapigana, hata hamuwezi kufanya maneno yale munayotaka. Manake tuna mwili, tuna roho. Sasa mwili yayo ni sehemu ya dunia. Na wakati yote kenye mwili inapendaka tu ifanye ni kenye kinafanana na dunia. Sasa mule ndani ya mwili muko roho. Na ile roho hayo ni sehemu ya mbingu. Na hayo kila wakati napendaka ifanye vyenyewe inafanana na ndani ya mbingu. Sasa aseme kunakuwa kushindana. Sasa kama roho ina nguvu ndani ya maneno ya Mungu, ndio inafanyaka kusalimisha mwili ndani ya mapenzi ya neno la Mungu.
Amen.
Lakini kama ndani ya roho hamuna nguvu, basi mwili itaikokota kufanya mapenzi ya mwili. Na ile mapenzi ya mwili tutasikia unaanza kufanya vitu tofauti na neno lililokuita. Anasema maana hizi zinapigana hata hamwezi kufanya maneno yale mnayotaka, lakini mkiongozwa na Roho hamuko chini ya sheria. 19. Basi matendo ya mwili yanaonekana ndiyo uasherati, uchafu, uzini, kuabudu sanamu, ulozi, uuaji, ugovi, wivu, hasira, fitina, faraka, ujusi, ushuhuda, uuaji wa mtu, ulevi, ulafi, nayo nayofanana na maneno haya. Juu ya maneno haya ninawaambia nyinyi mbele, kama nilivyowaambia nyinyi zamani, watu wale wanaotenda maneno haya, maneno ya namna hii hawatarithi ufalme wa Mungu.
Amen.
C'est pourquoi leo tuko na Wakristo wa kuzania. Mkristo mwenyewe anayala chuki na iko pale na anasema natazamia uzima wa milele.
Amen.
Muzinifu, musherati, mulevi, mulafi, mutukanaji, na iko pale na anasema anangojea ufalme. Kwa sababu vile vyote wenyewe unaona pale, ukatafuta kwenye banabijaa ndani, utawakuta nao wako ndani ya makanisa.
Amen.
Baimbaji, baombaji, bajakazi, bahubiri, bachungaji, baalimu, vile pale.
Mm. C'est vrai.
Sasa pamoja na maisha kama yale inatufanya tuwe Wakristo wa kuzania, Wakristo wa kichwa, Wakristo wajasiri bila mamlaka.
Mm.
Maana kama sasa wewe ni Mkristo pamoja na mamlaka, kachuki kakataka kuya unakamata unatupa chini.
Amen.
Fitini kataka kuya unakamata unatupa chini. Hasiri nataka kuya unakamata unatupa chini. Katamaka ulevi kanataka kuya unakamata unatupa chini. Donc njo mamlaka ile.
Amen.
Manake kutiisha kila kote kale kenye kanaweza kuinuka juu ya mapenzi ya Mungu unakamata na kutupa chini.
Amen.
Eh? Mamlaka ya kuweza kutawala mwili wako ndani ya utakatifu au ndani ya utakaso. Sasa hii yote yenyewe inalingana ya mwili yenyewe ametoka kutuzungumzia hapa, ndio yenyewe na yala ndani ya gala ya shetani. Sasa kazi yake kisha kukuangalia, hauko mwangalifu, hauko mwangalifu, hauyue kuchunguza, ndio sasa atakutoshea ile matunda yote ya Roho na kwanza kupagizia vile vya mwili.
Mm. Mm.
Na neno linatuambia, lakini matunda ya Roho ni mapendo.
Amen.
Sasa shetani anamezaka mapendo, anakupa chuki. Anatosha furaha, anatosha ile furaha, anakupa manunguniko. Salama, anatosha ile salama, anakupa ugovi. Uvumilivu, anatosha uvumilivu, anakupa ile kutokuvumilia. Neema, wema, anatosha ile neema, anakutia mbali na neema, anatosha wema, unakuwa mkorofi. Uaminifu, anakupa vurugo. Upole, anakupa ukali. Kujizuiza, anakupa kujipenda. Basi ile yote ya Roho anakamata, anakupa, anakamata, anakupa, anakamata, anakupa. Kisha unakia kuwa tu Mkristo, Kristo wa jina.
Mm.
Amen.
Wa jina. Ndio maana unakutanaka ndani ya Wakristo wakatafuta wakali, batu bangali mu batu wakali. Maana alishakatosha upole, anapatia mtu ukali. Na kusema udiscerne ile iko sana, nishakapewa, kamata, geuza.
Mm.
Inaomba uwe na akili.
Amen.
Tena hapana akili ya kwenda kwa masomo, maana kule kwa intellectuel benye hii mambo yote ya mwili banafungwa nayo.
Amen.
Bien aimé, soma pale kufasi.
Hosea sura 4 mstari
Ile.
wa ngapi?
Wakenda.
Wa 9.
Chapitre 14 verset 9.
Oh, 14 verset 9.
Ndiyo.
Nasema hivi. Nami nita nani ni mwenye akili naye atafahamu maneno haya?
Nani ni mwenye akili naye atafahamu maneno haya?
Mwenye kufikiri mbele naye atayajua.
Na yeye mwenye anafikiriaka mbele atajua hivi vitu.
Kwa maana njia za Bwana ni za haki, na mwenye haki atatembea ndani yao.
Kwa maana njia za Bwana ni njia za haki, na mwenye haki ndio mwenye ataenea njia ya Bwana kutembea ndani yake.
Lakini mwenye dhambi wataanguka ndani yao.
Wataanguka ndani yake. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Frere, njia ya Bwana ni yenye haki, na mtu mwenye kutembea kwa haki ndio mwenye anaeneanaka na njia ya Bwana.
Amen.
Lakini kama hauko mwenye haki, hii njia inatapikanaka.
Amen.
Amen.
Inatapikanaka frere.
C'est vrai.
Ndio maana ukakia kufanya fanya njia yako mwa hii ujumbe, siku itakutapika, ni siku moja.
Mm.
Na kisha utaendaka kuwa bebeshe, unaweza kose vile vyote vya mwili utatembeaka navyo, na ungali wazo ungali frere, ungali sere, kumbe ulishakatapikwa zamani.
Mm.
Heritage yako yote ya hii ujumbe ilishakamezewa zamani.
Na hivi kwanza ukaondolewa ufunguo wa elimu, unajifariji ndani ya ubaya na muda huko unaendelea.
Amen.
Frere, kama ufunguo wa elimu hauya nyang'anyiwa mtu, kunakuwa kutafakari juu ya njia za mtu. Unahesabu kinyume nyume, unaona na kunyume fikia, miaka umecheza na zambi. Kameme, kama akili zingali nafanya, unafikia kusema benye nimeshafanya vinatosha. Hapa ni wakati ya kujikamilisha kuwa Mkristo mwenye anaweza kuonesha chapa za Yesu Kristo ndani ya maisha.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kama ile yote ilimezwa, upendo inamezwa, safuraha inamezwa, salama inamezwa, uvumilivu inamezwa, unyenyekevu inamezwa, utulivu inamezwa, donge ile ile yote ambayo Mungu alitengeneza kwa ajili, alipatia bibi harusi wake kutembelea ndani, yote ikamezwa. Lakini neno linasema Mungu alisema aliyemeza atatapika, atatapikishwa.
Amen.
Mungu anasema ataitoa tumboni mwake. Ndio maana ulimwengu ulikuwa na meza taifa la wana wa Israeli, banatupwa huko, banatupwa huko kabisa, inawameza, banazimikia mu mataifa. Lakini aliye mwingi wa neema, wakati banageuka na kulia kwake, alikuwa anawatoa tena.
Amen.
Anawarudisha kwake. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Neno la faraja ndani ya kitabu cha Ayubu sura yake ya 20 shairi lake la 15. Amemeza mali na atazitapika tena. Mungu atazitoa tumboni mwake.
Amen.
Frere, ni kazi tu ya mtu kujua kyako kipi ambacho kilimezwa. Je, ni upendo yako ilishakamezwa? Ni furaha yako ilishakamezwa? Ni nguvu zako za kuomba zilishakamezwa? Ni uvumilivu wako ulishakamezwa? Ni upole wako ulishakamezwa ukapewa ukali? Donc ni kestio yako mwenye akili kuhesabu kinyume nyume na kujua nini heritage yako ikamezwa na Ibilisi. Promese nasema tuko mwakati ya kurudishiwa tena.
Amen.
Si Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen.
Neno linasema aliyemeza, Mungu wetu ambaye ana nguvu atatoa kila kitu tumboni mwake na kurudisha.
Amen.
Na kurudisha. Hata afya, riski ya watoto ya Mungu inameziwaka na Ibilisi, afya ya watoto ya Mungu inameziwaka na Ibilisi. Me kazi yetu ni kumwambia, najua hii ni haki yangu, lakini ilishakamezwa, nataka irudishwe senyewe.
Amen.
Na Mungu anarudisha.
Amen.
Basi Mungu atubariki sana
Amen.
Amen.
na abariki neno lake mujina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Nawaza mtumishi wa Mungu Jacques wanataka kuwa na safari kwenda Iowa. Tuwakumbuke ndani ya maombi, Mungu wa salama aweze kuwashindikiza ndani ya njia.
Amen.
Na je, atakapofika